Niwapongeze taasisi yenu ya Wasafi kwa utayari wenu wa kusaidiana na serikali katika swala zima la kukuza utalii. Najua nyinyi wasanii mna mvuto kwa vijana, mkifanya lolote mnasikika zaidi. Na siku hizi social media ndio hasa mambo yenyewe. Kwa hiyo ukisema wewe lako moja, mara moja linamfikia kila mtu. Kwa hiyo tunashukuru kwa utayari wenu wa kutusaidia katika ujenzi wa utalii wetu, lakini vile vile katika masuala yetu ya kisiasa, masuala ya kichama mnavyokuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tunasema asanteni sana, na sisi tutakuwa tayari mara zote kushirikiana na nyinyi. Kwa niaba ya mke wangu vile vile niseme kwamba tunashukuru kwa utayari wenu wa kufanya kazi naye katika taasisi yake ya Maisha Bora Foundation. Atakuwa na mambo yake, atawahitaji, atakuombeni mje mumsaidie kuhamasisha jamii kwenye masuala yake.
Tuko Zanzibar, tumekuja kwa sababu tunapata milango iko wazi siku zote hapa Zanzibar, na mkurugenzi wetu ametuambia kwamba msiperform kabla mjaenda kwa baba na mama, kwa sababu tunajua imekuwa walezi wetu wakubwa sana. Mambo ambayo unafanya Mheshimiwa Rais ni makubwa, na yeye amesema anaomba sana usisite kumtumia kwa namna yoyote ambayo unataka kuona kwamba kama yeye anaweza kutoa msaada yuko tayari. Alikuahidi kwamba atatangaza utalii. Amesisitiza kwamba usisite kutoa maagizo yoyote juu yake, na kwa wasanii wote wa WCB na taasisi nzima yuko tayari kutoa ushirikiano mkubwa wakati wowote ambao utahisi kwamba yeye anafaa na yuko tayari kutoa ushirikiano huo. Amesisitiza pia kwa mama kwamba ameona taasisi Zanzibar, taasisi yako ikifanya vizuri, na amesema yuko tayari kufanya ushirikiano wote na taasisi yako, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye tarehe 8 Machi.
Nashukuru kwa kunipokea kama mtoto wenu, kama kijana wenu leo kuwa hapa, mbali na kuwa wazazi, lakini si wengine tulikuwa hata ndoto ya kufika hapa hatukuwa nayo. Kwa kitendo cha kuwa hapa tu tunashukuru Mungu na tunawashukuru pia na nyinyi kwa nafasi hii. Ambazo unajua mheshimiwa, unaweza kaa siku moja moja umepumzika nyumbani hutaki kuvaa suti, basi naweza yakufaa.
Asante sana. Na huku nyuma na jina langu huko.
Mheshimiwa Rais, hiyo imeandikwa namba 9. Imeandikwa namba 9 tukiwa na maana kwamba kwa sisi mashabiki wa Simba namba 9 tuna mshambuliaji mahiri sana pale mbele. Kwa hivyo namba 9 kwenye serikali ya Zanzibar ni wewe ambaye unaongoza gurudumu la maendeleo Zanzibar. Nikasema.
Hamjakosea kwa sababu mimi striker mkali sana. Ukiwa uwanjani ni balaa.
Tunashukuru sana.